Naam, ni nakukaribisha tena katika kipindi cha jioni ya leo, mtazamaji na msikilizaji ambaye unafuatilia mikutano hii kutoka katika eneo letu la mikutano hii. Eneo hili la Nyamtondo limekuwa mibaraka kwetu, na wewe ambao unafuatilia vipindi hivi kupitia JHOPE Media, endelea kubarikiwa. Nina imani upo umeketi vizuri katika simu yako, lakini katika TV yako unabarikiwa na mikutano hii. Kipindi hiki sasa ni cha hotuba kuu ya jioni ya leo, na somo linakuja likiwa linayagusa maisha yako. Karibu ndugu yangu.
Nalo somo letu la leo limepewa kichwa kinachosema usiogope hata hadithi yako itasimuliwa tena. Naamini hata wewe mpenzi msikilizaji na mtazamaji, hadithi yako inaweza ikasimuliwa tena.
Naam, hadithi yako itakaposimuliwa, jiandae maana itakugusa.
Hakika aliyetuletea fungu letu kuu anaitwa Beatrice Maria Tabu, lakini ombi limesomwa kwetu pamoja na Hawa Mashimo. Lakini hotuba yetu ya leo itakwenda kuletwa na Pastor Samuel Robert ambaye amekuwa akitubariki katika mikutano hii.
Naam, ambaye amesimama hapa na anazungumza na wewe anaitwa Ibrahim Kanyasu Kayanda. Karibu katika ibada ya jioni ya leo.
Mimi ni Joshafati Davis, asante.
Tazameni Bwana Mungu yu aja kama shujaa, na ujira wake mkononi kumlipa kila mmoja kadiri alivyotenda. Nitakwenda pamoja na Yesu bila hata kuogopa. Taji nzuri huko yaningoja, tatawala na Yesu. Vurugu ijapozidi watu wa Mungu kuteswa, kamwe hawatahofu chochote. Yesu yu pamoja nao hadi mwisho wa dahari. Nitakwenda pamoja na Yesu bila hata kuogopa. Taji nzuri huko yaningoja, tatawala na Yesu. Tazama naja upesi, shika sana ulicho nacho, sije mtu twaa taji yako, nawe ukabaki mtupu, kakosa uzima milele. Nitakwenda pamoja na Yesu bila hata kuogopa. Taji nzuri huko yaningoja, tatawala na Yesu. Nitakwenda pamoja na Yesu bila hata kuogopa. Taji nzuri huko yaningoja, Tatawala naye Yesu.
Nitakwenda pamoja na Yesu. Unaweza ukaketi hata bila kuogopa. Kauli hii inahitaji kutiwa moyo. Moto huu unahitaji kuwa katika utendaji ili kusudi Mungu aweze kuonekana katika maisha yako. Unaweza ukasikia hadithi za wengi ambao hawakuogopa, lakini ukabaki kuwa sehemu ya kuni katika moto wa Jehanamu iwapo utaogopa. Mungu amejitahidi kutupatia watu mbalimbali ambao hawakuogopa, wakatuonyesha kwa nini hawakuogopa. Kama tulivyokuangalia wale vijana watatu ambao walisimama imara, wakaruhusu kufungwa mikono yao na kuweza kutupwa ndani ya moto. Biblia haisemi kwamba walianguka. Biblia inadhihirisha walikutana na Yesu. Wako wengi kina Isaka hawakuogopa walipofungwa mikono yao na kuambiwa wanawekwa wao ndio, yeye ndiye kondoo, hakuweza kuogopa. Pengine angekuwa ni wewe ungekuwa ushakimbia, ushafika polini. Lakini kijana huyu akijua kwamba kwa kujitoa kwa yeye kuwa kafara ni heshima kubwa mbinguni, na ndiyo maana eneo ambalo aliweza kulazwa pale juu katika mlima wa Moria ndipo lilipojengwa hekalu la pekee, hekalu ambalo alijenga Suleiman. Nataka niwaambie marafiki zangu, kuna wakati mwingine unapokuwa unaogopa na kuepusha maisha yako, tena unaomba kama mpunga pepo, Baba naomba uniokoe katika ajali. Hayo ni maombi ya wapunga pepo. Unapaswa uombe usafiri na Yesu. Haleluya. Sijui wapo au hawapo. Haleluya. Usiombe kuokolewa, usiombe kuepushwa na ajali, omba kusafiri na Mungu wako. Haleluya. Ndio wale unakuta ikitokea ajali, yeye yuko salama kabisa. Mungu wetu ni mwema sana. Bwana Yesu asifiwe. Hata katika hali ya hewa tena ya leo ameonekana yeye ni mwema. Mnakumbuka nani ameonja kuwa Bwana ni mwema? Biblia inasema onjeni muone ya kuwa Bwana ni mwema. Mimi nimeonja, sijui wewe. Haleluya. Na anasema msifuni kila mwenye pumzi na amsifu Bwana. Tuseme amina. Mungu ni mwema sana. Ninawaalika tunapoenda kutafakari neno la uzima, tufungue katika kitabu cha Marko. Marko sura ya 14. Nimesema kitabu gani marafiki? Marko 14 na ule mstari kuanzia wa 3 tutasoma mpaka wa 9. Umekwisha fika kwenye Biblia? Marko 14 kuanzia mstari wa 3 hadi wa 9. Neno la Bwana linasema, Yesu, nasoma kwa tafsiri ya neno. Yesu alikuwa Bethania, nyumbani mwa Simoni aliyekuwa na ukoma. Wakati alipokuwa ameketi mezani akila chakula cha jioni, mwanamke mmoja aliingia akiwa na chupa ya marhamu yenye manukato ya nardo safi ya thamani kubwa. Akaivunja hiyo chupa, akamiminia hayo manukato kichwani mwa Yesu. Baadhi ya watu waliokuwepo pale walikuwa wakisemezana wao kwa wao, upotevu huu wote ni wa nini? Mafuta haya yangeweza kuuzwa kwa zaidi ya dinari 300 na fedha hizo Wangepewa maskini. Wakamkemea vikali huyo mwanamke. Lakini Yesu akawaambia, mbona mnamsumbua huyu mwanamke? Mwacheni, yeye amenitendea jambo zuri sana. Maskini mtakuwa nao siku zote, na mnaweza kuwasaidia wakati wowote mnaotaka, lakini mimi hamtakuwa nami siku zote. Huyu mwanamke amenitendea lile aliloweza. Ameumiminia mwili wangu manukato ili kuniandaa kwa maziko yangu. Amini nawaambia, mahali popote ulimwenguni ambapo injili itahubiriwa, jambo hili alilolitenda huyu mwanamke litatajwa pia kwa ukumbusho wake. Bwana abariki neno lake kwa jina la Yesu. Amen. Mwambie jirani yako, jirani, jirani, usinisumbue jioni hii. Hata wewe hadithi yako itasimuliwa. Haleluya. Tuombe. Tunakushukuru Mungu wa mbinguni kwa kutupatia muda wa kutafakari neno lako. Wakati wengine wapo kwenye starehe na mambo mengine, sisi umetusogeza ili tuweze kusikia maandiko yako. Tumesikia hadithi ya mwanamke ambaye alisakamwa na washiriki, lakini ulimwahidi ya kwamba popote patakapohubiriwa Injili na hadithi ya mwanamke huyo itahubiriwa. Sisi pia tunatamani ya kwetu iweze kuhubiriwa. Hivyo tunakualika katika mioyo yetu ili ukatupatie tafakari hii na kutuandaa kwa ajili ya ufalme wako, kwa jina la Yesu, amen. Kila kitu kina hadithi yake. Kila mtu ana hadithi yake. Lakini si kila hadithi inaweza kukaa kichwani kwa mtu kwa muda mrefu sana. Naelewa kwamba hadithi yenye fundisho, hadithi yenye ubora, hadithi ambayo ina mguso ni ile ambayo ina umuhimu, ni ile ambayo ina fundisho, ni ile ambayo ina kiini. Lakini si kila hadithi inaweza kukaa kichwani kwa muda mrefu. Hadithi yako ikoje? Je, hadithi yako inaweza ikarudiwa tena? Kwa sababu hadithi inayorudiwa rudiwa, hadithi inayosimuliwa tena ni ile ambayo ina fundisho kubwa, ni ile ambayo imebeba viini, imebeba mambo ya msingi na inaleta umuhimu katika maisha. Ndiyo maana swali ni hili, hadithi yako ikoje? Inaweza kusimuliwa tena? Ikitokea umeama, umeenda sehemu nyingine, je, katika kanisa lako watu watasimulia tena hadithi yako? Ikitokea umekufa, wangapi watasema hadithi yako? Ni wangapi watasimulia umuhimu wako? Ni wangapi watalia kwa pengo lako? Ni wangapi watasononeka na kumlaumu Mungu na kusema kwa nini ameondoka haraka? Je, wewe baba, je, wewe mama, ukiondoka leo tukakuweka futi 6 chini, je, familia yako iliyobaki itasikitika au itasema afadhali ameondoka? Je, wataendelea kula au watasononeka kwa muda mrefu? Hadithi yako ikoje? Hadithi yako ikoje? Hii inahitaji uwe na Yesu. Inahitaji upewe nguvu na Yesu ili usiwe na uoga. Haleluya. Nawaletea habari ya mwanamke ambaye aliweza kupata wito wa ajabu. Hakuwa katika sherehe hiyo, ila sherehe hiyo aliyakuwa amealikwa dada yake. Yeye hakuwa katika orodha.
Na Yesu alikuwa amealikwa kwa mtu mmoja aliyekuwa anaitwa Simoni. Yeye huyu baada ya kuponywa ukoma wake alifanya sherehe kubwa, akamwalika Yesu na wanafunzi wake, akaalika majirani, akaalika watu muhimu katika jimbo lile, wakaweza kuketi na kuweza kula. Alipokuwa anajiandaa kwa ajili ya kula, akatokea shujaa huyu mwanamke. Mwanamke, si mwanaume, si bouncer, mwanamke akaja akaingia na akafanya aliyoyafanya. Wewe unaweza, hadithi yako ikoje? Katikati ya wanaume mwanamke huyu akaingia akafanya huduma ambayo haijafanywa na nabii yeyote, haijafanywa na mtume yeyote, akafanya yeye. Yesu akasimama na kuthibitisha na kuhitimisha, na ndiyo maana leo ni sehemu ya unabii unaotimia. Akasema popote patakapohubiriwa Injili, popote patakaponenwa Injili, wakati wowote, iwe ni miaka 50, iwe ni miaka 100, iwe ni miaka 10,000, na hadithi ya mwanamke huyu itasimuliwa. Ya kwako, una hadithi gani? Una umuhimu gani katika jamii? Yesu, kumbuka, hakusema hadithi ya Simoni, hakusema hadithi ya tajiri, hakusema hadithi ya mtu yoyote kwamba itahubiriwa. Hakutaja kwamba hadithi ya Musa inaweza ikasimuliwa tena. Hakusema kwamba rafiki yangu Yohana anaweza akasimuliwa. Hata kusema habari za Yohana Mbatizaji kwamba zitasimuliwa. Alitaja hadithi ya huyu mwanamke mnyonge atasimuliwa tena. Ni nani huyu? Sijui, lakini Yesu alisema hadithi yake itaendelea kusimuliwa. Ni nani huyu mchungaji? Sielewi. Hakuwa mtoto wa Kayafa wala wa Farisayo, lakini ni Yesu ndiye aliyeamua ya kwamba hadithi yake itaendelea kusimuliwa tena. Huyu hakuwa mwanamke wa muhimu, hata nina shaka kwamba alienda shule, hakuwa na elimu kubwa, lakini Yesu alichagua ya kwamba hadithi yake itaendelea kusimuliwa. Huyu hakuwa mwanahistoria wala hakuna mwanahistoria yoyote aliyeandika habari zake, lakini jina lake halikutajwa, ila ni Yesu ndiye aliyesema ya kwamba hadithi yake itasimuliwa tena. Hakuwa mpigania uhuru, hakuwa shemasi, hakuwa na cheo chochote kanisani, wala hakutembea kitakatifu, wala hakujipaka perfume, lakini anasema hadithi yake itaendelea kusimuliwa. Ni nani huyu? Sijui, hata jina lake lilifichwa, lakini hadithi yake itaendelea kusimuliwa. Hadithi yako ikoje rafiki yangu? Kanisa lako linaweza likakutaja, baraza la kanisa linaweza likakuthamini. Je, halmashauri ya kanisa inaweza ikakuamini kwamba wewe unafaa, wewe ni wa muhimu, na kwamba hata kama ikitokea miaka 10 baadaye watakuwa wakikutaja jina lako kwa yale uliyoyafanya, hadithi yako inaweza kasimuliwa tena? Natamani tuangalie mambo machache yaliyosababisha kwa nini hadithi ya mwanamke huyu inaendelea kusimuliwa. Wangapi wanataka kujua mambo machache tu? Kisha nikimaliza hapo mimi ninatulia. Wangapi? Sioni mikono yenu, wangapi? Okay. Tunaenda. Jambo la kwanza. Tunataka tuangalie mambo takribani manne tu. Jambo la kwanza. Hebu tuseme jambo la kwanza. Nini kilisababisha kimguse Yesu aseme hadithi ya huyu mwanamke itaendelea kusimuliwa? Iwe ni hapa Geita, iwe ni Dar es Salaam, iwe ni mahubiri Marekani, iwe ni wapi China na kadhalika, kwamba hadithi yake itasimuliwa. Jambo la kwanza. Jambo la kwanza, mwanamke huyu hakufanya chochote kusababisha hadithi yake iweze kusimuliwa. Hakufanya chochote. Tuko wengi ambao tunataka hadithi zetu zisimuliwe kwa kufanya mambo, kwa kutenda mambo, kwa kujionyesha, kwa kufanya hiki na kile. Nataka nikwambie, hiyo haiwezi kusababisha hadithi yako isimuliwe. Unataka kuonekana, Muonekano, unajipamba koko, unaweka hivi na vile, unajibinua mpaka unanunua hata hipsi za bandia, unataka kujionyesha. Hiyo haifanyi hadithi yako iweze kusimuliwa. Unatoa masauti makubwa hapo, unataka, yani hata kama ukihubiri kwa namna gani, unaluka luka katika jina la Yesu nini, haifanyi hadithi yako isimuliwe kwa jina la Yesu. Mwanamke huyu hakufanya chochote, hata kujifanyisha fanyisha, hata kujiweka weka. Unakuja kuimba unaweka mdomo kama chula fulani hivi. Hiyo haifanyi hadithi yako isimuliwe. Never. Nawaambia ukweli. Nimekuja hapa kuambia ukweli. Yaani hata ufanye nini, tutakufa, tutakusahau. Ni Yesu ndiye ambaye anachagua, ni Yesu ndiye ambaye anaona nani anafaa. Haleluya. Mwanamke huyu alikuwa mnyenyekevu, mnyenyekevu. Kwa nini? Afadhali umeniuliza. Ilikuwa ni siku moja akiwa na mambo yake, unaelewa yale mambo, akawa amepanga mtu na wakafanya hekaluni, akafanya na katibu wa hekalu. Wakati wanafanya manuva yale, wamelala wanafanya vitu vyao, ghafla wakasikia hands up, na mnafanya nini? Mwanaume huyu akavutwa mlango wa nyuma, yeye akatolewa mlango wa mbele akiwa uchi. Biblia yako haikutajii mambo mengi. Alikuwa uchi kabisa, akiwa analetwa, anatembezwa, wanazunguka, yani tayari jamii yote imeshamzunguka. Alisukumwa akiwa anajiuliza nafanyaje. Alikuwa amekata tamaa, na ni mwanamke pekee katika Biblia ambaye alikamatwa kizini. Wewe ni mjanja sana, pengine wewe ni mtaalamu, kwa sababu huwa unafanya manuva mapema. Yeye hakuwa na simu, pengine angetuma bodaboda wakuja kumchukua. Yeye hakufanya hivyo, alipita tu akachomoka hivi akaingia vile, wakajikuta wako ndani wanafanya. Lakini wewe ni pengine ni mjanja, na ukuwa ukinafanya, ukishamaliza kufanya yale mambo unamwita njoo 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 njoo, anakuchukua. Hata mvua ikinyesha huwa ni mjanja, unachukua mwamvuli. Mwanamke huyu yalimkuta, alikamatwa na akaletwa mlango wa mbele, kisha akajikuta amerushwa chini ya Yesu. Mwandishi mmoja anasema hofu yake ilikuwa ni kwamba, je, dada yangu Martha akijua itakuwaje? Je, kaka yangu Lazaro akijua itakuwaje? Hayo mambo mawili ndiyo yalikuwa yanamsumbua, lakini swala la yeye kufa halikuweza kuogopa. Hakuogopa kwa sababu tayari yupo kwenye hatia. Akatokea na imagine mzee mmoja mwenye heshima na vazi fulani takatifu sana, na akakoa kidogo akasema, Yesu, kulingana na sheria za Musa, mwanamke huyu kama huyu mwenye tabia kama hizi ambaye tumemkamata kwenye tendo, sio kwamba tumesikia, sio kwamba tulipigiwa simu, no, tumemkuta kwenye tendo kabisa, anapaswa apigwe mawe. We unasemaje? Unajua we una bahati sana, unayafanya haya mambo hata kwenye hili giza la jana, pengine ulikuwa unataka kufanya fanya. Yaani kuna namna ambayo wewe unafanyia gizani. Huyu alikutwa hadharani. Huyu ndiyo naye mzungumzia. Yesu akaamua kumchagua, akasema popote. Haleluya! Na ndio maana anatimiza unabii huu kwenye poli hili la Nyamtondo. Yesu alithibitisha kwamba hadithi yake itasimuliwa. Acha kujifanya fanya, unajua, Kiingereza kingi. Hiyo haikufanyi usimuliwe. Kulamba kwako hakukufanyi usimuliwe. Kuimba vizuri hakukufanyi usimuliwe. Kuwa master guide hakukufanyi usimuliwe. Kuwa SYL sio tija. Nataka nikwambie hata ukiwa na mishani paka nyuma paka kwenye matako haikufanyi usimuliwe. Usifanye chochote Kuwa mnyenyekevu kwenye idara ya vijana. Hiyo itakufanya tukusimulie. Ukitokea haupo kwenye kambi, tuulize yuko wapi yule mnyenyekevu? Yuko wapi yule mwenye tabia njema? Yuko wapi yule ambaye alikuwa anatuliza kelele? Lakini umekaa, watoto wanapiga kelele, umekaa tu kama jiwe, huna mchango wowote. Mbingu zinakuangalia, zinashangaa kwamba kuna mapepo madogo ya adventure hapo. Mbona uyatulizi na kuambia tulieni katika jina la Yesu? Mbona ufanye hivyo? Mbona ufanye hivyo? Unasubiri anayeshikilia nidhamu ndio aje ashughulike na wewe? Tumesema namba 1, mwanamke huyu alifanya nini ili hadithi yake isimuliwe? Mbona wengine siwasikii? Mwanamke huyu alifanya nini ili hadithi yake isimuliwe? Hakufanya chochote. Haleluya. Namba mbili. Mwanamke huyu alileta kilicho bora na cha thamani. Haleluya. Aliweza kumletea Yesu kilicho bora na cha thamani. Alileta mafuta ya naldo. Mafuta ya naldo ilikuwa yanauzwa dinari 300. Dinari 300 ni sawa na mshahara wa mtu kwa muda wa siku 30. Ukikalkuleti ni hela nyingi sana. Aliuza vyote kwa sababu baada ya kuokolewa na Yesu pale akiwa amedanga, akaenda sehemu nyingine. Yesu akamkuta, akakuta tena anadanga tena. Yesu akamwambia ama hapa. Alikuwa anaishi eneo ambalo kuna kambi ya jeshi. Sehemu zenye kambi za jeshi huwa kuna uhuni mwingi wakati mwingine. Na hivyo akaamua kuuza vyote alivyo navyo, akaenda kununua mafuta, akamletea Yesu. Piga makofi kwa Yesu. Haleluya. Akamletea Yesu kama shukrani, kama sadaka kwake. Bwana Yesu asifiwe. Wewe unaleta nini? Wewe unaleta nini? Na ndevu zako unaleta nini? Wewe umekomaa hapo, unaleta nini kwa Bwana? Unaleta nini? Watu ambao wamejitoa kwa Mungu wao, ambao sisi tunasema oh, wanaabudu Mungu mwingine, hawa wanaabudu sanamu, wanajenga kanisa, wanajenga hekalu refu kabisa, wanajenga hekalu zuri, ukiingia unaona kabisa kuna utakatifu. Wewe mbona unajenga kibanda cha kuku? Unaleta mchango gani kama kijana? Unaleta nini? Umejenga kanisa kiasi gani? Nenda Hindu huko utakuta Krishna, kanisa jengo kubwa kubwa, unatembea hapa paka huko karibia kilomita 1, ni jengo kubwa. Hapo wanaabudu hivi, kule wanaabudu vile, kule wanafanya vile. Wewe umefanya nini? Pastor, hawa wanaabudu jiwe hawa. Ndio wanaabudu jiwe, lakini wanaabudu mara tano, mara tano kwa siku. Kwa Mungu wako wa kweli unaabudu mara ngapi? Unaabudu mara ngapi wewe? Wao wakisikia ibada ala inapigwa azana, wanaacha kila kitu, anafunga duka, anafunga genge, anawahi kwa Mungu wake ambaye wewe unasema Mungu wa uongo. Kwa Mungu wako wa kweli mwenye lesson ya kuanzia 0 hadi 3, 4 hadi 6, 7 hadi 9, 10 hadi 12, sijui kuna nani ya vijana wadogo hapo, alafu kuna mahusiano, alafu kuna ya nyinyi sasa wazee ya kutosha hapo, za kutosha. Kwa Mungu wako wa kweli unaabudu mara ngapi? Mbona hata hapa una chati na simu? Huyo ni Mungu gani wa kweli? Hebu tuwe wa kweli, achana na mahubiri ya kisanii. Sijaja hapa kuleta usanii kukupampu pampu. Mungu ni pendo, Mungu ni... No, nimekuja kukuambia nitakwenda na Yesu bila kuogopa. Kunaanzia hapa kwamba unapaswa uingie kinyume na utaratibu kwenye sherehe yoyote, na kisha kipaumbele chako kiwe ni Yesu. Haleluya. Mwanamke huyu alileta mafuta ya thamani. Ya thamani.
Makanisa mengine ya Jumapili, mchungaji wao wanamletea fungu, wanamlemba mchungaji, hata ambaye hajaenda kusoma theology, lakini akijua tu baba baba Bwana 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 wa majeshi tunaye, wakianza kwenye kibanda kidogo, wanaweka spika kubwa, wanaanza kupiga. Wao mchungaji wao wanamhudumia, ana gari, ana kila kitu. Kwa mchungaji wako anayesema ukweli, unaleta nini? Zaidi ya majungu, zaidi ya maneno mengi. Unajua huyu mchungaji anakula hela, unajua huyu mchungaji. Wewe umeleta nini? Kifua utazani bouncer fulani hivi, unakakamaa kwenye kikao, hata mchango utoi, hata sadaka utoi, na kuuliza unaleta nini wewe? Pastor, mimi nasoma. Nani alikwambia mwanafunzi atoi zaka na sadaka? Mara ngapi Mungu anakupatia pesa kupitia wazazi wako, kupitia marafiki zako, anakupa ya shule. Je, uliwahi kuweka kwenye bahasha na kusema nampelekea Yesu kanisani? Tantalila nyingi, hakuna kitu chochote ambacho unafanya. Na unajua nimebakiza muda mfupi sana pastor, nitapanda gari bila hao watu kunielewa. Jamani, tujitahidi kumtolea Bwana kilicho bora na cha thamani. Haleluya! Acha maneno mengi. Unaongea paka mishipa, unanukuu Ellen White. Ellen White inasaidia nini sasa? Kama umtolei Bwana kilicho bora na cha thamani, Mungu aliyekukomboa. Jambo la kwanza, mwanamke huyu alifanya nini ili hadithi yake isimuliwe? Hakufanya chochote. Safi sana. Namba mbili, alifanya nini? Alileta kilicho bora na cha thamani. Haleluya. Namba tatu, mwanamke huyu alikivunja kichupa. Hakukifungua, alikivunja kuonyesha sitaki nikimiliki. Alivunja kichupa. Wewe umevunja nini kwa ajili ya Yesu? Umevunja nini kwa ajili ya Yesu? Wako watu ambao wamevunja mambo kwa ajili ya Yesu. Abraham aliona ni bora asiwe na mtoto wake Isaka, lakini akaamua kumtolea Mungu. Wewe umefanya nini kwa ajili ya Mungu? Petro, waliacha mali zao, waliacha mitumbwi yao, waliacha mashine zao za uvuvi, waliacha kiwanda chao, wakaamua kuja kwa ajili ya Yesu, kumtumikia na kuweza kumwabudu na kuweza kufanya kazi yake. Wakaitwa wakasema, kuanzia leo mtakuwa wavuvi wa watu. Wewe umeacha nini kwa ajili ya Yesu? Yeremia alikubali ni heri asioe, akapewa masharti na Mungu, hautaoa, akawa hivyo kwa ajili ya Mungu. Wewe umevunja nini? Mbona hauvunji huo uhusiano? Vunja uhusiano huo katika jina la Yesu kama unakupotezea muda. Haleluya! Umevunja nini? Namba 4, alikuwa na kipaumbele sahihi. Bwana Yesu asifiwe. Kipaumbele chake ilikuwa ni Yesu na sio vingine. Wakati wako pale waliokuwepo kwenye ile sherehe wanamjadili, wanasema kipaumbele ni maskini, yeye alisema kipaumbele chake ni Yesu Kristo. Yesu Kristo. Wewe kipaumbele chako ni nini? Nataka niwatie moyo kwa jina la Yesu, tuelekeze kipaumbele kwa Yesu. Haleluya! Huyo ukiwa naye hautaogopa. Haleluya! Utaingizwa kwenye moto na utakutana na rafiki yako kwenye moto. Haleluya! Ukiwa na Yesu utaingia kwenye matatizo, lakini utatoka ukiwa unatembea. Haleluya! Ukiwa na Yesu hata kama una kansa utatembea kana kwamba wewe una afya tele. Haleluya! Kuwa na Yesu, kipaumbele kiwe ni Yesu.
Bwana Yesu asifiwe. Popote ulipo, mimi kama mchungaji naahidi ya kwamba nitajitahidi kuwa mwaminifu, ninajitahidi kuweza kumtolea Mungu kilicho bora na cha thamani. Mimi najitolea ya kwamba Mungu ndiye ambaye anaweza kunichagua hadithi yangu isimuliwe, na siwezi kufanya chochote kurahisisha au kupendekeza au kulazimisha hadithi yangu iweze kusimuliwa. Ni Mungu pekee ndiye ambaye anachagua, ni Mungu pekee ndiye ambaye anaona, na ya kwamba akiona ni vyema hadithi yangu izungumzwe, ni yeye, sio mimi. Na naahidi ya kwamba kipaumbele changu kitakuwa ni yeye. Kama unasema Mungu nisaidie ili hadithi yangu iweze kuwa fundisho kwa wengine, simama. Simama. Yupo mtu hapa anasema, Pastor, changamoto yangu kubwa ni kutoa sadaka, zaka na sadaka. Najikuta nimetumia zaka na sadaka. Na ngoja niwaambie kitu. Ukila zaka kamwe hautaenda mbinguni. Hii naomba niwaambie kabisa. Zaka, Yesu Mungu mwenyewe anasema ni ya kwake. Fungu la 10 ni la kwake. Hili linapima utii. Sadaka anapima upendo. Lakini tunataka tuweze kupimwa kama sisi kweli ni mawakili, na ya kwamba kauli mbiu hii itakuwa na umuhimu katika maisha yako, ni mpaka uache kula zaka. Kwa hiyo nawaita watu hapa, na naomba wachungaji njoni hapa tuwapokee marafiki zetu ambao wanasema, Pastor, nahitaji maombi special ili kusudi katika ujana wangu niweze kufanikiwa, niweze kuwa bora, ni mpaka niweze kumrudishia, kumtolea Bwana kilicho bora na kilicho sahihi kwake. Ukibaki huko ni wewe mwenyewe, hiyo mimi hainihusu tena. Leo ili kusudi tuende na Yesu bila kuogopa, tunahitaji tuje wale wote ambao unasema nahitaji niweze kumtolea Mungu kilicho chake. Wachungaji, naomba mpande hapa juu. Njooni hapa juu. Tunataka tuwabariki nyinyi, njooni hapa, mjae hapa wa kutosha. Unasema zaka mimi kwa kweli naila zaka, najikuta nimekwisha kula, sirudishagi, sikumbuki. Na ndio maana tufanikiwi. Makambi yanatukuta tunakuwa ombaomba, tunakuwa watu wa kuomba misaada. Njoo, sogea, sogea. Na hata wengine wasogee hata kwa huku, sogea kwa huko. Njoo, hatuwezi kuwa na idara hii iwapo unakula zaka ya Bwana. Iwapo unakula, hauwezi kubarikiwa. Utabaki kuwa muuni, utabaki kuwa msanii, na kila siku tutakuwa tunakushangaa. Watu wa Mungu, nataka tuambie, na unapokuja njoo ukiwa moyoni mwako unasema Mungu nisaidie, na Mungu ni mwaminifu, atakusaidia. Jambo la kwanza utafanya nini? Jambo la kwanza, naomba msiongee. Jambo la kwanza, Mungu atakukumbusha zaka ulizokula ili uweze kuzirudisha kabla mwaka hujaisha. Na hilo linawezekana kwa jina la Yesu. Yaani anza kufikiria kwamba umekula zaka kwa muda gani. Unapata pesa lakini unajikuta umeitumia yote, au unamrudishia Mungu change. Nataka nikwambie, ili ufanikiwe katika idara hii ya vijana, ili ufanikiwe kiroho, ili uweze kusonga mbele na uweze kuwa na maana ya kwamba kweli nakwenda bila kuogopa, ni lazima umwambie Roho Mtakatifu akukumbushe zaka ulizokula. Namba 2, unapaswa uweke mikakati. Kila unapopata pesa, hakikisha unaanza kumtolea Bwana kabla hujaitumia. Hiyo ndio itakuwa salama yako. Na ukifanya hivyo, sikiza nikwambie, hata kama unaenda kukopa, ukishakopa anza kutoa zaka na sadaka, uone kama huo mkopo hautaumaliza. Sisi wachungaji tutapiga magoti kwa imani, fumba macho yako na kumwambia Mungu afanye jambo la maana Katika zaka na sadaka. Narudia tena, wale wanaokula zaka kamwe hawatauona ufalme wa Mungu, kwa sababu ni wezi kama wengine. Ndio maana Mungu analalamika katika Malaki 3, anasema mnaniibia mimi. Alafu tunasema tunakuibia kwa namna gani? Anasema mnaniibia zaka na sadaka. Acha usanii kwa jina la Yesu. Na kutia moyo, acha usanii kwa jina la Yesu. Bwana sikia maombi yetu, utege sikio, tupe amani. Baba, kwa jina la Yesu Kristo, tukiwa ni watumishi wako, tumepiga magoti kwa niaba ya marafiki zetu, tunaomba utusamehe. Wako vijana hapa ambao wametoa maisha yao baada ya kutafakari vizuri na kuona ya kwamba wamekuwa tu ni watu wanaokula vilivyo vyako, na kwa namna hiyo ndiyo maana mafanikio hayapo. Umewapa nguvu, umewapa akili, umewapa elimu, umewapa kila kitu, lakini hawasongi mbele. Ni kwa sababu tu mfuko wao umetoboka. Na wewe umesema vizuri kwamba hazina yetu ilipo ndipo kutakapokuwa na roho zetu. Maana yake target yako ni roho. Hivyo Bwana, kwa jina lako Yesu Kristo, tunaomba matengenezo kwa idara hii ya vijana, kwamba tuwe ni watoaji wa zaka na sadaka. Jicho la kanisa likaonekane ili kusudi utumishi wetu uwe sahihi. Mwanamke yule alikuwa na kipaumbele cha kukutolea wewe. Hivyo Bwana, tunaomba kwa namna ya pekee utuandae kuwa watoaji wazuri na tukawe na kanisa bora, kwa sababu tutakutolea wewe kwanza. Na tukifanya hivyo, tuna uhakika ya kwamba ufalme wa mbinguni ni wa kwetu. Na kushukuru kwa kuwa umewaita watoto wako, unajua namna ya kuwahudumia. Sisi kama wachungaji, kazi yetu tunawaombea na tutawatia moyo, kuwakumbusha ili kusudi waweze kufanya vizuri. Lakini hata sisi pia wachungaji huwa tunakatwa tu zaka huko. Bado kuna wengine hapa hatutoagi sadaka. Hebu naomba utusaidie Mungu wa mbinguni kutukumbusha kukutolea tena sadaka. Lakini pia kuna mapato mengine ambayo tunayapata, tunaomba tukutolee zaka na sadaka kwa jina la Yesu. Haiwezekani tukawa makuhani na Walawi, lakini bado pia tunakula kilicho chako. Naomba utusaidie na mkutano huu tuseme amina. Mungu awabariki sana.
Naam, nadhani kwa wakati huo sasa ndipo tumefikia tamati ya kipindi hiki, na Bwana azidi kuwabariki wana mkutano wote, lakini pia niwakaribishe katika kipindi kinachofuata hapo baadaye.
Naamini tumebarikiwa na somo makini kutoka kwa mchungaji wetu, na tuna hakika ya kwamba hadithi zetu zitasimuliwa tena.
Naam. Kwa hiyo barikiweni na Bwana na tuendelee kushiriki mibaraka katika vipindi hivi.
Amen.